Naitwa Engineer Kevin na nataka niongee kidogo na hawa ndugu zangu wa Kenya. Na mandugu zangu, nataka munielewe. Umejua saa hii watu wengine wanakataa mambo ya budget ambayo ilisomwa na John Mbadi pale pale. Mimi nataka niwaambie hapa, ukiona mimi kama Engineer Kevin na support finance bill, hiyo kitu iko sawa kabisa. Na wewe kama hutaki, najua Kenya tulizaliwa kupinga, haswa Wajaluo, Mluya, sasa hivi mmefundisha mpaka Wakikuyu kupinga. Mmefundisha Wakikuyu kupinga sana, sasa hivi wanapinga kila kitu. Hii finance bill ndio bill ambayo ni mzuri, ambayo imeletwa kwa Wakenya, imewekwa inalingana na Kenya vile Kenya inasonga na maendeleo ambayo inakuja kufanywa. So wale ambao wanapinga finance bill, my friend, don't waste your time. Hii imeshapitishwa na tutapitisha na hakuna maandamano na hatuwezi reverse na itaendelea na tumeshapitisha. My friend, ingekuwa Raila Amolo Odinga angekuwa yeye ndiye angetusomea. This time round mimi nimesoma peke yangu from one to last. Sijai soma finance bill, sijai soma. Baba alikuwa anakuja ananiambia engineer ni mbaya, tunaenda. Ni mzuri, tunaenda. Lakini hii nilisoma nikakaa chini kama engineer nikasoma one up to last. So hii huwezi kuja kunidanganya. Najua mali ambayo tax ilipunguzwa, najua mali ambayo tax iliongezwa, najua barabara gani itatengenezwa kama huku kwetu. Hii ndio finance bill nimeona itakuja kujengewa sisi pale kwetu pale factory ya samaki. Alafu wewe unataka nikuje nipige kelele Jacaranda ati finance bill ni mbaya. Ati bado nikuje Jacaranda nipige nduru Jacaranda ati my friend. Kuna barabara kwetu ambayo mali natokea nyumbani ushago. Imewekewa pesa almost around kitu kama 350 million. Hiyo barabara hapo, by the way, hata sikuwa najua hapo kuna barabara. Imewekewa pesa mpaka leo. Itakuja kujengewa lami kutoka kwetu mpaka kuelekea Kisumu. Alafu nataka nikuje Jacaranda ati nipige finance bill. Aje? Wewe pinga tu. Tumezoea shida. Hatuwezi pinga finance bill na hatutakubali maandamano. Ni maandamano na Rigathi Gachagua ama nyinyi ambao mnapinga serikali hapa. Kama unataka kufanya maandamano, ruka na bibi yako kwa nyumba. Chukua mtoto yako, bibi yako, leta wazazi wako nyumbani, kaa naye kwa hii siku ambayo unakaa. Ruka hapo ndani upige nduru na urekodi na upost. Lakini kwa hii barabara hatuwezi ona mtu hapo. Nataka kurudi kwa siasa. Hii mambo ya Kalonzo Musyoka na William Samoei Ruto. My friend wa Kenya, wacha leo niongee ukabila. Sijaongea ukabila. Nataka munisamehe leo. Hii mambo ya siasa ya Kenya, mali ambayo tumetoka, my friend, ni mbali sana. Hii Kenya hii mambo ya siasa ya Kenya, wale ambao wamekufa juu ya siasa ya Kenya ni Wajaluo na Mluya. Hao ndio wamezikwa wengi sana juu ya politics ya Kenya. Yeah. Hao ndio wameteseka juu ya politics ya Kenya. During election, Wajaluo wanakufa, Waluya wanakufa. My friend, mimi nataka niwaambie hapa my friend. Mimi nashangaa sana na wale ambao wako hapa. Nashangaa sana na wale ambao wako hapa. Wajaluo na Waluya. Ati bado mnakuja ati unapinga serikali. Wewe unakuja unapinga serikali. Serikali ambayo at least inakuletea ile kitu ambayo unataka. Hata kama ileti, lakini ile uchungu ambayo tuko nayo. Uhuru Kenyatta aliongea hawa ndugu zangu. Aliongea na hawa ndugu zangu kutoka pale nini Central. Akaambiwa nyinyi mpigie Raila Amolo Odinga, at least maisha yenu yatakuwa nini? Mzuri hata kuliko William Samoei Ruto. Hao ndio walikataa. Hiyo wakati mlikuwa tutusi sisi, oh engineer, hujakatwa. Raila Amolo Odinga, si mara nani? Omoso wanawa, hujakatwa. Nuru Okanga, hujakatwa. Mimi nataka niwaambie hapa. So hiyo nyama ambayo imekatwa, endeni wapigie kura. Hiyo kujakatwa mnasema endeni hiyo nyama mchukue, iwawekee kwa ballot box mpigie kura. This time round mtajua wala wana nyama wako na kura kuliko wale wako na nyama. Wale wako na nyama wako na kura kuliko wale wana nyama. Umejua tumenyamaza, mnafika sisi ni wajinga.
Ati sasa ati mumetoa pesa yenyu kukuja kupiga sisi, kubribe Waluhya, kubribe Wajaluo ambayo wakuja wasaidie. Because mnajua Mjaluo akitoka barabara kama mimi kifua yangu ati niko mbele alafu mnapata nyuma nipigwe risasi. Hatutakubali Mjaluo akufe kwa barabara. Ngo.
Odagi.
William Ruto ndio president mpaka 2047. Kama hutaki wewe mujitenge. Mujitenge mali muko, mujitenge na Kalonzo, muende mukue Central Republic. Tutakubali.
Inua mikono yako juu, sema
Lakini si Kenya.
jioni ya leo naomba
Hamwezi pinga kama mko kwa serikali ati mnapinga ati mnataka ni nyinyi peke yenu ni mkuwe president Kenya hii. Lazima pia mrespect William Samoei Ruto. Alizaliwa na maskini. William Ruto hata babake hatujui mpaka leo. Asante mrumudi. Lakini nyinyi mnakuja ati mwanza kutusi yeye because hamjui baba yake. Ama mwanza kutusi yeye because mama yake hajui Kiswahili.
We give you glory.
Hata mimi kama engineer, William Ruto amenipea hope. Najua kesho kutwa William Ruto akitoka kwa kiti, hata mimi naweza kuwa kiongozi. Si lazima baba yangu kuwe deputy president, ati baba yangu kuwe president ndio nikuje nikuwe mbunge ama nikuwe rais wa Kenya. So mimi nataka niombe mandugu zangu kutoka Central Kenya, mstyle up ki politics. Hamjui siasa kuliko Wajaluo. Hamjui siasa. Na siasa ya Kenya this time round tutakuja kuonyesha hamuna kura. Tuko na kura kualiko.
Napigaga kura hadi maiti.
This time round mtakuja kujua omena ni samaki. Na ukikula omena ile kitu ambayo samaki inaleta ndio utakuja kupata. Hao watu wametuzoea bwana. Mmetuzoea sana. Ati sasa mmetoa pesa, ati umechukua hii Mjaluo na huyu Mluhya, ati unapea pesa, ati waseme one time.
Wewe sio Mluhya bwana.
Akina Yesu nao wako hawana meno hapo. Ati hao ndio unatembea nao ati one time, ati one time. My friend, mimi nataka niambie wewe Mluhya na Mjaluo, itafika mahali hiyo one time yako utakuja kusema kwa nyumba yako. Ukitoka nje na one time, tutakufukuza kama swala. My friend, mimi unafikiri ni jokes. Mimi naongea niko serious. Mbele mara ambapo tusema sasa barabara ndio hii. Sema one time kwenyu. Si hapa na si kwenyu. Sema kwa nyumba yako ambayo unaishi kwa hiyo mabati ambayo hapa chini.
Watu ni wakoyo bwana.
Because hatuwezi kubali wewe ubetray Wajaluo, ubetray Waluhya. Lazima tukue pamoja ndio to make sure William Samoei Ruto arudi term yake ya pili, ndio watu wetu pia wapate kazi, tupate barabara, tupate wako hospitali kama wale wengine. So hii mambo yenu hii ikuwe ya mwisho. Mimi naongea kama engineer, ikuwe ya mwisho. Na tutabembeleza na nyinyi. Thank you very much. Haya media, naomba dakika moja tu. Huyu akona swali kidogo alafu.